Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya serikali kupiga marufuku ubebaji wa lumbesa kwa wafanyabiashara, lakini hali hiyo bado imeendelea kwa wafanyabiashara wa pilipili hoho katika soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam, bila ya kujali kwamba kufanya hivyo ni makosa kisheria. Hata hivyo, wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wameelezea sababu za wao kuendelea kubeba lumbesa na kwamba inatokana na kupanda kwa gharama za usafirishaji kutoka shambani pamoja na kodi wanazotozwa kabla ya mizigo hiyo kuingia sokoni.
Kwa ujazo ambao serikali inataka sisi tujaze, kweli tunapata hasara, sababu pilipili hoho ujazo wake kama hivi unavyoliona roba linapo wastani wake unavyoliona hapo, ili ni karibuni kilo 40. Kwenye wilaya ya Lushoto hizi kilo 40 zinachukuliwa ushuru na halmashauri 2500. Nafikiri umeelewa. Kama wanachukua ushuru 2500 kilo 40. Tena kwenye nauli, kama mwenye gari hajachukua nauli 14,000 bado hawezi kusafirisha gari kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Na ukifika Dar es Salaam kilo 40 hizi ukimtajia mteja kwa shilingi 50,000, naye hana maslahi ya kwenda kuuza kilo 40 kwa shilingi 50,000, wakati huko sokoni nako anatakiwa alipe ushuru kwa halmashauri au ya jiji.
Kwenye huu ujazo, kusema ukweli, tunaathirika sana. Moja kabisa, ujazo wa hoho ni sawasawa na pamba, kwa sababu ukiangalia kwenye ujazo wa hoho unavyoambiwa usijaze kiroba kisijae kwa ajili ya uzito. Kiroba cha hoho kama unavyokiona hiki kinafika kilo 40, na ukizingatia pamba nalo linajazwa robota kubwa. Kwenye kilo za pamba na kilo za hoho ni kitu hiki kimoja. Sasa tunashangaa pamba inajazwa robota kubwa, lakini kwenye hoho tunaambiwa tusijaze kiroba.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wameshauriwa kutambua kwamba mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ni vita ambayo inahusisha jamii nzima na sio suala la serikali pekee au mtu mmoja mmoja. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa wilaya Ubungo Bwana Kisare Makori katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia yaliyofanyika katika viwanja vya TGNP Mtandao, na kuongeza kwamba endapo elimu ya ukatili wa kijinsia ingetolewa kwa wanafunzi ingechangia kupunguza vitendo hivyo.
Zetu, na ndio maana hata nimependekeza kwamba wanaweza kufanya utafiti wa kutosha na kuleta mapendekezo serikalini ya uwezekano, kuangalia uwezekano wa kuhusisha masuala yanayohusiana na jinsia, ukatili wa kijinsia na watoto, iweze kama kuna uwezekano wa kuangalia iweze kuwa ni sehemu ya mitaala katika shule, wanafunzi wanafundishwa katika mitaala ya shule. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo mimi naamini kabisa kwamba itasaidia kwa sababu ni issue ya mindset, ya mtazamo wa mtu. Kwa hiyo ukimuhusisha akiwa bado na umri mdogo, inamsaidia na kuwa nayo kama sehemu ya maisha yake. Wakati mwingine inakuwa ni ngumu mtu akishakuwa na mtazamo wake wa maisha, ameshakuwa mtu mzima, kuanza kumbadilisha nadhani inakuwa ni shughuli kweli kweli kuliko ukianza akiwa na umri mdogo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakulima nchini Tanzania wamehimizwa kuchunguza aina ya udongo wanaotumia kwa ajili ya kilimo pamoja na kujihusisha na kilimo cha biashara na kuachana na kilimo cha mazoea. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi ya kilimo ya Agrovet Bi Judith John Urio amesema kilimo cha mazoea kimewarudisha nyuma wakulima wengi, hivyo kuhimiza zaidi kilimo cha biashara ambapo mkulima anajali zaidi mahitaji ya soko, aina ya kilimo chenye tija, pamoja na kuchunguza udongo wa kulimia ili kuepukana na hasara na kujipatia kipato endelevu.
Wengi ambao wanalima matikiti alafu wanakuja kupata hasara ni pale kuanzia uanzishaji wa kilimo. Unakuta mtu anaenda kulima shamba lina mchanga mtupu. Lile shamba haliwezi ku maintain maji na hata akizalisha haliwezi kutoa tikiti kubwa. Kwa hiyo lazima aone kilimo ni kibaya. Lakini kama ukaenda sehemu ambayo sisi tunajua kabisa hapa tumepima tikiti linazalishwa vizuri, kwa hiyo lazima apate kile alichokusudia. Na kuhusu soko, soko ukizalisha vibaya na soko utalikuta baya. Lakini ukizalisha kwa wingi, soko utalikuta zuri. Kwa mfano kama juzi tumeshusha gari ya tikiti. Imekaa tu siku moja sokoni, siku ya pili tumemaliza mzigo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.